Ujerumani yasema itafanya uamuzi pale Marekani itakapoamua kupeleka vifaru vyake vya kivita nchini Ukraine. Shirika la fedha la kimataifa IMF latahadharisha ruzuku ya miradi ya mazingira huenda ikaziumiza nchi masikini. Na naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa akutana na naibu gavana wa Kandahar. Habari kamili. Waziri mpya wa ulinzi wa Ujerumani amesema hafahamu kuhusu kuwepo mpango unaoitaka kupeleka vifaru vya kijeshi nchini Ukraine sambamba na Marekani. Boris Pistorius akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari leo amesema,
Wir können alle heute noch nicht sagen, wann
Sote hatuwezi kusema hivi leo ni lini utafanyika uamuzi na kipi kitakachoamuliwa kuhusu vifaru vya kivita chapa Leopard. Binafsi sijui, na mnafahamu kwa nini.
Leopard-Panzer. Ich jedenfalls nicht. Sie wissen warum.
Serikali ya Ujerumani mpaka sasa haijaidhinisha usafirishaji wa vifaru vya kivita vilivyotengenezwa Ujerumani chapa Leopard 2 nchini Ukraine, na vyanzo vinasema serikali mjini Berlin itachukua hatua hiyo ikiwa Marekani itakubali kutuma Ukraine vifaru vyake vya kivita chapa Abrams. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema serikali yake inatarajia kuona maamuzi thabiti kutoka kwa viongozi wa jumuiya ya kujihamia NATO na nchi nyingine wanaokutana leo kujadili mpango wa kuimarisha uwezo wa kijeshi wa Ukraine kupambana na vikosi vya Urusi. Akifungua mkutano katika kambi ya kijeshi ya Ramstein, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amezitolea mwito nchi kutoa mchango zaidi kuisaidia Ukraine. Davos. Mkuu wa shirika la fedha duniani IMF ametahadharisha kwamba ruzuku inayotolewa na nchi za magharibi kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na kuyatia shime mataifa ya ulimwengu kugeukia vyanzo vya nishati isiyoharibu mazingira inatishia kuumiza uchumi wa nchi zinazoendelea duniani. Kristalina Georgieva akizungumza kwenye jukwaa la uchumi duniani mjini Davos amesema wasiwasi wake mkubwa ni kwamba mpango huo huenda usizisaidie nchi zinazoinukia kiuchumi na ulimwengu wa nchi zinazoendelea. Marekani chini ya Rais Joe Biden imepitisha sheria ya kupunguza mfumuko wa bei ambayo inajumuisha ruzuku kubwa na kuondoa kodi kwa kiasi dola bilioni 370 kwa ajili ya kupunguza uzalishaji gesi inayoharibu mazingira. Mpango huo ndio mkubwa zaidi wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kuwahi kufanywa na Marekani. Georgieva ameonya kwamba ruzuku zinaweza kusababisha teknolojia na uzalishaji kutoka nchi zinazoinukia kuhamishiwa kwenye nchi tajiri.